Naitwa Basilla Mwanukuzi, kwa wadau wa urembo wananifahamu, nilikuwa Miss Tanzania 1998, na sasa hivi ni mkurugenzi wa The Look Company Limited, ambao ndo rasmi sasa hivi ndo tutakuwa ni waratibu na waandaaji wa mashindano ya urembo ya Miss Tanzania. Nimepokea kwa heshima kwa sababu ni jambo ambalo nimekuwa nikilifikiria kwa muda mrefu, mimi kama mdau, kama mrembo ambaye niliwahi kushiriki mashindano haya, lakini pia maisha yangu nimetoka, nimekuwa mshindi, nimeweza kufanikiwa, Mungu kanijalia, nilirudi shule, nimefungua programs mbalimbali za jamii. Kwa hiyo ilikuwa nikisikia kuna changamoto fulani fulani ambazo hazipendezi masikioni kuhusu mashindano ya Miss Tanzania, kama mtu ambaye nilipitia kule, zilikuwa zinanisumbua. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo ambalo nililiwaza muda mrefu kwamba nadhani nina uwezo wa kuyaendesha haya mashindano, na nikiwa kama mwanamke kuongeza nguvu mpya, lakini pia ni kijana kuongeza nguvu mpya kutoka kwa waandaaji wa kina Hashim Lundenga ambao kwa kweli na wao wamejitahidi kwa kiasi chao, wameandaa mashindano haya toka 1994 mpaka sasa hivi, na warembo wote tunaojivunia nikiwepo mimi mwenyewe tumetoka chini ya Lino International Agency. Kwa hiyo imefika wakati sasa wamejiona na wao kwamba sasa hivi mwisho, na tumekabidhiwa sisi chini ya mimi kuwa mkurugenzi wa The Look Company Limited. Unajua mashindano haya ni makubwa sana. Mashindano ya brand ya Miss Tanzania ni moja ya tukio kubwa sana katika nchi yetu, kwa sababu kwanza linaendeshwa nchi nzima na limekuwa likiendeshwa kutoka ngazi ya vitongoji, wilaya, mikoa, kanda hadi kufikia taifa. Kwa hiyo ni jambo kubwa mno. Lino ndio wanaratibu, lakini pia kuna mawakala ambao wao ndio wanasimamia mashindano ya ngazi za awali. Kwa hiyo changamoto lazima, yani kama kusio na changamoto ni kitu ambacho hakiwezekani. Changamoto ni zipo na zinakuja hizi zinaondoka hizi, lakini kuna zingine ambazo pengine ni kutokuwa kusimamia kwa nguvu sana. Kwa mfano hao mawakala uzuri sasa hivi na wao wanajisajili moja kwa moja BASATA.
Kwa hiyo sisi tunapokea hapa walipoishia na kuongeza nguvu kubwa ya kuweza kuyaendeleza na kuyaboresha mashindano ili yarudi katika heshima na hadhi yaliyokuwa nayo miaka ya nyuma wakati sisi tunashiriki, lakini pia yazidi kuendelea na kuwa na viwango vya kimataifa. Kwa namna ya pekee pia natoa shukurani kwa BASATA, Baraza la Sanaa Tanzania, ambao ndio wasimamizi wa sanaa nchini, na mkurugenzi Godfrey Mngereza kwa ushirikiano wao ambao wamekuwa wakitoa miaka yote toka yameanza mashindano mwaka 94 na kuyasimamia. Hata hizi changamoto zilikuwa zikionekana ni kwa sababu BASATA walikuwa wakiyasimamia kwa karibu. Pale wanapoona labda kuna mambo hayaendi vizuri, wanasimamia, na tunakumbuka kwamba yalifungiwa mashindano, sio kwa makusudi au kwa chuki, lakini kwa kusimamia, kuhakikisha kwamba vile vigezo, kanuni, taratibu zinafuatwa. Pia kulinda warembo wetu, kwa sababu tukumbuke wasichana wanaoingia katika haya mashindano ni mabinti wadogo sana ambao wanahitaji uongozi. Kwa hiyo ni jukumu la BASATA, mwisho wa siku vitu vikiharibika inawarudia BASATA kwamba hawakusimamia vizuri. Kwa hiyo wamekuwa wakihakikisha kwamba wanawaongoza waandaaji, na sisi tunaamini ushirikiano huo utaendelea, na sisi tunaahidi kuendelea kusimamia kanuni zote na taratibu za mashindano ya urembo, kwa sababu kanuni zipo, ni swala la kuzisimamia na kuzilinda.